Hii yahusu kudhulumiwa nyumba yetu iliyoko block 61, plot 61, block B, Tegeta. Mimi naitwa Stella Bejumula, mfanyakazi mstaafu wa Tanganyika Library Service, yani maktaba kuu. Tulikopa CRDB Azikiwe milioni 38 mwaka 2009. Tulipa mkopo huo ikapelea kubakia milioni 20. Milioni 20 tulisumbuliwa sana kuzilipa. Kwa hiyo tukaonana na jamaa mbalimbali ambao walitaka kutusaidia. Akatokeza mtu mmoja anaitwa Tiki Sanga ambaye ni dalali, alishauri kutupeleka Kariakoo na kutuambia kwamba kuna jamaa anakopesha kwa riba nafuu. Baada ya kufika ofisi hiyo tulikuta watu wengi, dokumenti nyingi. Tulitoa fomu za loan agreement tukasaini. Lakini kipindi kile mimi sikuwepo, nilikuwa ofisini. Alikuja jamaa huyo Kisanga akanifuata ofisini akaniambia unahitajiwa huko Kariakoo. Sikuwa na picha. Picha aliyotumia kwenye loan agreement ilikuwa ni ya serikali za mitaa, huwa tuna vikundi vya kina mama vya kukopesha. Mume wangu aliporudi nyumbani jioni, nilimuomba tupitie zile nyaraka za mikataba. Akaniambia kuwa hakupewa nyaraka hizo kwa sababu wakili bado wanazipitia. Kesho yake alienda tena akaambiwa kwamba huyu alitukopesha Harusi Gonzaga amesafiri, yuko nje ya nchi. Siku ile ile hatukuweza kupata mawasiliano naye tena, mawasiliano yalifungwa kwa mawakili na huyo Tiki Sanga. Baadaye sana tulimtafuta huyu Tiki Sanga, huyo dalali, alituonyesha ofisi ya Gonzaga ambaye alituelekeza iko karibu na Holiday Inn Contcast. Kumbe Kariakoo ilikuwa ni ofisi ya mawakili. Tulienda ofisini kwake mara nyingi tukiambiwa kuwa kasafiri yuko nje ya nchi. Tulifanikiwa kumpata ofisini kwake baada ya miezi kadhaa. Tulimwomba hatupatie nakala yetu ya mkopo. Akasema mbona tulishamuuzia toka tarehe ya kwanza tuliosaini loan agreement 29 mwezi wa 6 2012. Tuliomba tupatie nakala ya sale agreement, akasema ofisi yake huwa haitoi nakala. Alituonyesha hati, akatuambia tutafute milioni 99 ili aturudishie nyumba yetu. Toka hapo tumeanza kuhangaika kutafuta pesa. Tumeuza viwanja Mbweni, Kigamboni, tumeuza miti Bukoba. Kila tukimpelekea anakataa kupokea pesa. Mara anatuambia mpatie mke wangu ape tiketi ya ndege. Tulipomwomba receipt akasema ofisi yake haitoi receipt. Alisema kama tunaweza ni vizuri tulipe capital gain tax kwa sababu yeye mwenyewe alishalipia ya kwanza. Akatuambia kama tusiende kule TRA, ataleta vijana wa TRA ofisini kwake watatusaidia. Tukawa na mashaka, hatukumwamini. Akasema mkithubutu kwenda katika vyombo vyote vya sheria ataweza kuvunja nyumba yetu. Mwaka 2003 tulipoenda kumuona msajili wa hati kuhusu kudhulumiwa nyumba yetu, alituambia kwamba tumlipe milioni 96 tumrudishie Gonzaga. Mara tu tulipotoka nje tulipigiwa simu na Gonzaga, akasema mnajihangaisha, serikali yote ni ya kwangu na mkifanya vinginevyo mtakosa kila kitu. Tumehangaika kwa kipindi kirefu sana mpaka mwaka 2014 pamoja na vitisho. Mama alikuwa anaumwa sana Bukoba, tulipigiwa simu tarehe 16 mwezi wa 5, tukaenda tarehe 16 mwezi wa 5, ilikuwa siku ya Ijumaa. Gonzaga, Isaac Kasanga, Majembe Action Mart, serikali za mitaa waliingia wakavunja nyumba yetu na kutupa mali zote nje. Wakati huo tulimwacha kijana mdogo alikuwa kidato cha pili ambaye hakuweza kupambana na mabouncer 20 na mbwa. Bahati mbaya mama alifariki, ipelekea kifo. Kwa muda wote tumekuwa watu wa kuwatanga tanga na kufuatilia huku na kule. Tulivyoenda Majembe kuulizia angalau vitu vyetu, Majembe alituambia kwamba kompyuta zimekorofisha, hawana listi ya vitu hivyo, na vitu vyote vilivyokuwa nje vilikuwa vimeharibika kabisa. Hatukuwahi kupata hati yoyote ile ya kutoka mahakama au mamlaka nyingine yoyote kuhusu uvunjaji huu. Tulienda kwenye serikali za mitaa kuulizia, nao wakasema kwamba wana taarifa. Mwaka 2015 nilienda Dodoma bungeni kumuona mbunge wangu Charles Mwijage aliyetuunganisha kwa Mheshimiwa Halima Lukuvi, waziri wa maendeleo na makazi, na aliweza kutupatia baadhi ya nyakara. Kumbuka toka kipindi kile hatuna nyakara hata moja. Waziri aliweza kupatia nyakara mbalimbali za sale agreement, na ndio ilikuwa mwanzo wa kwanza wa kuona huo mkataba. Hivyo alishauri kwenda kwenye vyombo vya sheria, mahakama au polisi. Tulifungua kesi 2016 Juni na baadaye tulitoa baada ya kugundua wakili wetu anayetutetea pia anatetea washtakiwa. Angalia Nipashe tarehe 13 Julai 2016 pamoja na Daily News. Tulienda kufanya search mara ya kwanza, Tukagundua kwamba kiwanja ameshachukua Gonzaga. Tulipoenda mara ya pili tukakuta ameshamujia Charles Mtoka tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2014. Mwaka 2017 tulienda tena TRA kutaka kujua kama kweli tulimuuzia na kama kweli tulipa capital gain tax. Baada ya kutumia TIN yetu namba 103 294 008 tulikuta inaonyesha Alois Gonzaga na ambaye amemuuzia Mtoka kwa shilingi milioni 18 na valuation milioni 20 na alilipa capital gain tax 969,740. Wakati valuation yetu ya mwaka 2011 ilikuwa milioni 325, milioni 325. TIN hii ni ya mume wangu Mr. Edward Bejumula, aliomba serikalini mwaka 86 block 91, plot 91 block B Tegeta, na hati yake ya kwanza alipata mwaka 96. Sale agreement ya tarehe 29 mwezi wa 6 inaonyesha 99. Naone ina sale agreement ya tarehe 29, sale agreement tarehe 29 mwezi wa 6 2012 ni inaonyesha tulimuuzia milioni 96. Alituuzia milioni 96 na sio halali, hatukupata hata kulipa hiyo capital gain tax. Mauziano ya Mtoka ardhi inaonyesha kwamba ni milioni 115. Lakini mauziano ya TRA katika kumbukumbu tarehe 9 mwezi wa 12 2014 inaonyesha kwamba amemuuzia Mtoka milioni 18. 2012 alituambia anaweza kuturudishia nyumba yetu iwapo tutamlipa Charles Mtoka milioni 100 na yeye halipe milioni 200. Sisi hatuna hizo pesa. Siku moja kabla ya kukamatwa kwake alitupeleka, tulikutana naye Hugo House Kinondoni. Alitupa namba za simu watu mbalimbali kutupelekea kuona viwanja na nyumba sehemu mbalimbali, lakini hatukuweza kufanya hivyo. Kuhusu CRDB, mwaka 2009 tulichukua mkopo CRDB kweli milioni 38. Tarehe 17 Juni 2012 tuliandikia CRDB nikielekeza kumaliza mkopo huo wa milioni 20 bila kutaja pesa zitalipwa na nani, na nirudishiwe hati yangu. Lakini tarehe 26 Julai 2012 benki ilikubali maombi yetu na kuagiza tulipe mapema ili hati akabidhiwe Gonzaga, wakati mimi sikumwambia hati akabidhiwe Gonzaga. Yaani hapa ina maana hapa huyu Gonzaga alishapewa ile, si siku ya kwanza tunachukua mkopo Gonzaga alisha nani? Alishapewa nani? Alishapewa hiyo sale agreement. Juni 2015 tuliandikia tena CRDB tukikumbushia barua yetu ya tarehe 17 na kupata na jinsi mwenendo wa kupata mawasiliano na CRDB sio mzuri. Tulikumbusha pia kupatiwa nakala basi hizo pamoja na kupewa nakala za mikataba ya makubaliano ya kulipwa shilingi milioni 20 na Alois Gonzaga Madanga na benki yako. Tarehe 27 mwezi wa 8 2015, mimi baada ya miaka mitatu tulipata majibu ya deni lililipwa tarehe 10 mwezi wa 7 2018 12 na Gonzaga kupewa hati. Tarehe 17, tarehe 10 mwezi wa 7 2012 ni tarehe iliyolipa deni na siku hiyo alichukua hati. Angalia discharge register. Na hizi discharge register tulikuwa tumepewa na msaidizi wa polisi. Utaratibu wa mkopaji huandika maneno na kukiri mwenyewe kupokea hati, lakini sio sisi. Aliandika F Mushi akitoa maelekezo kama yanavyoonyesha kuwa nilimuuzia ndugu Alois Gonzaga wakati sio kweli. Mimi simfahamu hata huyo F Mushi. CRDB Bank haikupasha kuingilia makubaliano yangu na Gonzaga. Mimi ndio Bejumula na mimi ndio mteja wao. Tarehe 11 mwezi wa 8 2015 nilikwenda mwenyewe kudai hata hiyo slip ya tarehe 10 Julai mwaka 2012. Tarehe 29 Juni 2012 benki, yani mimi niliandikia benki hivi, mimi Edward Benyumula naagiza CRDB Bank impatie hati yangu Alois Gonzaga kutokana na makubaliano ya sale agreement ya tarehe 29 2012. Tarehe hiyo hiyo naagiza tena CRDB Bank ipokee malipo ya deni langu la mkopo wa shilingi 20,000 kutoka kwa Gonzaga. Hapo kuna swala, kuna dhamana, vile vile kuna sale agreement. Na hii ingepashwa hii barua hii ya tarehe, hii barua ingebidi ifute ile ya tarehe ngapi ambayo ilikuwa inabidi ifute hii ya tarehe 20 ambayo tarehe 29 Juni, lakini sio sahihi. Kwa hiyo tunaomba CRDB kufuta hiyo ya tarehe 29 Juni 2012. Mimi Stella Mtawene nilikuwepo, kwa nini sikusaini hii barua ambayo nilikuwa tunaiagiza CRDB inunue nyumba au ichukue hati?
Impe Gonzaga. Mimi sijui ya mikataba yote nilikuwepo, mbona sikupewa? Pesa ziliingizwa benki tarehe 10 Julai 2012. Siku 12 baadaye, ina maana nyumba ilishauzwa wakati iko kwenye mkopo. Benki ilikuwa upande wa Gonzaga wala si kwa upande wa mteja wao. Na kama niliridhia kuchukua mkopo benki ule wa kwanza, consent yangu CRDB, kwa nini wakati wa mauziano nyumba na familia ya CRDB sikushirikishwa? Victoria Paulo anayedai kunifahamu wakati wa siri, mimi simfahamu. Tumepitia kipindi kigumu sana, hatuna makazi mengine. Hii nyumba tunasaidiwa. Sisi ni wastaafu, pensheni yetu ni ndogo sana. Tumeonewa, tumedhalilishwa, kuna watoto wanasoma wameathirika kisaikolojia. Wengine anachukua masomo ya sayansi, huyu mmoja ameshindwa. Huyu mwingine Fredrick Mtarema alikuwa kwenye nyumba, alitupiwa nje vitu pamoja na madaftari ya shule. Mwaka uliofuatia hakuweza kuendelea na masomo na ilipelekea kurudia kitatu, na singeweza kupambana na mbwa. Mume wangu ameumizwa sana, ni mtumishi wa serikali wa muda mrefu sana, lakini ametoka zero na mimi pia nimetoka sufuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, shukrani. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai kutufikisha mpaka hapa. Namshukuru Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya. Mungu ambariki sana. Nakushukuru wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda kwa kutuheshimu sana kuja hapa kusikiliza sisi wazee, sikiliza kilio chetu. Ni zaidi ya miaka 6 toka tunahangaika. Ni siku 5 tu toka walipopata habari hizi kupitia Channel 10 na vyombo vingine vya habari. Mungu akubariki sana. Tunashukuru Channel 10 ambao wameibua sakata hili, pia viongozi wote wa dini hasa mapadri, Mungu awabariki sana. Kuna wajane wazee ambao wanahangaika kama sisi, tunaomba mheshimiwa muangalie.
Tarehe 8 Machi 2016 alipiga simu saa 8 mchana na kuahidi tena kutoa hicho kiwanja cha Ukuni Bagamoyo. Tarehe 8 Juni mwaka 2016 alituahidi tena tukiwa pale huko Kinondoni kuwa atatimiza hiyo ahadi ya kiwanja cha Ukuni au Kigamboni au nyumba iliyoko Njiro hili Arusha, mojawapo ya hizo atatupatia. Siku hiyo alisema tena kuwa ni kweli siku hiyo ndio alisema kwamba sikumuuzia nyumba bali alinikopesha fedha. Tarehe 18 Juni 2016 kwa simu alisema alikuwa safarini akitokea Arusha kuangalia ile nyumba, tuonane tarehe 16 pale huko Kinondoni ili atujulishe hatua za kule. Tarehe 16 Juni 2016 alitueleza kuwa nyumba ya Arusha haitawezekana, imepangishwa tena miaka 5, itabidi tuchague vile viwanja kati ya Ukuni Bagamoyo au Kigamboni Dar es Salaam. Alisema pia tupate milioni 240 aturudishie nyumba yetu, vinginevyo vile viwanja tutaonyeshwa na mtu mmoja aitwaye Saha, na simu zake akazitaja hapa kwamba angetoa tarehe 18. Huyo angetuonyesha pia na kutuongezea milioni 40 kusaidia ujenzi. Tarehe 27 Juni 2016 Saha alipiga simu akisema ametekeleza, ameonana na huyo bwana akisema tupeleke huko Bagamoyo tukaone hiyo nyumba. Nilimjulisha kuwa nilikuwa msibani wakati huo na akaahidi kupiga simu baadaye, lakini hakupiga. Tarehe 1 Julai 2016 ndio ilikuwa mara ya mwisho. Huyu bwana alinipigia simu, namba akaiweka, namba yake ni hii, akinieleza kuwa kuna nyumba kule Kimara, Dar es Salaam. Mtu mmoja atanipigia na angenitumia namba yake ya simu. Ilikuwa jioni saa 12. Saa 12:40 jioni hiyo hiyo, huyo bwana kwa simu yake alinitumia namba ya huyo bwana wa Kimara, jina lake Tom, na simu yake hii. Akasema mwenye simu hii hakuwahi kunipigia, na ahadi nyingine nyingi alikuwa anatoa, akionyesha kwamba kweli alichokifanya kitendo nadhani kilikuwa sahihi, ya kuwa na namna ya kuturudishia nyumba, kiwanja au kusaidia katika
Kwanza niwape pole. Pole kwa mikasa ambayo umeweza kuipitia kwa kipindi kirefu, na mambo haya ni mambo ambayo ukiyasikia kwa mtu mwingine unaweza ukachukulia tu kama jambo la kawaida, lakini akikutokea kwenye maisha yako, hasa katika umri kama huu, kwamba umefanya kazi Miaka mingapi?
75. Umri 75.
Sasa unaona umefanya kazi
Nimefanya kazi miaka 34
serikalini miaka 34,
na niliwahi kuwa mwakilishi mkuu wa serikali
alafu una umri wa miaka 75, unafukuzwa kwenye nyumba yako.
na 5.
Na kwa wazee ambao ni waadilifu, sio wafanya biashara zisizokuwa halali, manake ni wale ambao walikuwa wanatumikia serikali kwa uaminifu na kutegemea mshahara, hauwezi kuwa na njia nyingine mbadala zaidi ya kuwa na maumivu makali tu na kilio kikubwa. Kwa kwanza niwape pole kama nilivyosema, jambo hili ni zito, jambo ambalo linakunyima usingizi kwa sababu unapolala sio kwako, hujui mwenye nyumba aliyekusaidia atakusaidia mpaka lini, huwezi kuwa na uhuru, huwezi kuwa na amani, na mwisho wa siku unajuta tu kwa nini umefikia hapa. Kwa naomba niwape pole sana sana sana. Lakini la pili niwashukuru Wasamaria wema ambao wameendelea kuwahifadhi. Nimshukuru sana huyu ndugu yetu mwenye hii nyumba ambayo amewapa hifadhi, na mimi namuomba tu aendelee kuwavumilia mpaka pale ambapo taweza kukamilisha kupata haki yenu, ili mkitoka kwake basi mrudi kwenye nyumba ya kwenu. Na imani upendo na uvumilivu aliokuwa nao, namfikishieni salamu zangu ya kwamba namshukuru, lakini pia namuomba kwa heshima aliyowapa na heshima ya serikali ya awamu ya 5. Sasa hili sio ombi la kwenu, kwamba mimi kama mkuu wa mkoa namuomba awavumilie ili tuanze kupambana na hii hali ya kufikia hatua ya kupata haki yetu. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu, sasa tuanze kazi ya kuitafuta haki. Mmekuwa mkitafuta haki peke yenu, na kama nilivyosema kwenye matangazo, inawezekana pia mnakandamizwa kwa kutokuwa na fedha, na wengine wajanja kutumia mianya ya sheria kuweza kuwapokonya haki yenu. Aingie akilini, unamkopa mtu milioni 20, anakubadilishia, anakuandikia kwamba umemuuzia, na pesa anayokuambia umemuuzia sio hata ile ambayo unahitaji kwenda kulipa kwenye deni. Na mwisho wa siku ukimfuata anakuambia umpe milioni 300. Sasa kama ulikopa milioni 20, 300 inatoka wapi? Huu ni wizi ambao siku zote tunasema ya kwamba kuna watu wanatumia uelewa wao au ujanja wao au nafasi zao kuwakandamiza watu wengine ambao wanahitaji msaada. Kwa hapa picha ni kwamba tutahitaji kuwapata watu wa benki ambao wanahusika na upande wa ukopeshaji ili tuweze kupitia nyaraka zao na mtiririko mzima mpaka hatua ya wao kukubali kupokea milioni 20 na kufuta lile deni, tofauti na client wao. Lakini la pili, tutahitaji kumuona yule aliyenunua, alinunua kwa utaratibu upi. Lakini la tatu, tutahitaji kumuona muuzaji, yeye aliyeuza aliuza kwa utaratibu upi. Lakini la nne, tutahitaji kumuona aliyewakopesha hiyo milioni 20 afu baadaye akabadilisha akasema mmemuuzia. Alafu la nne, la tano, tutahitaji kuwaona watu wa ardhi walibadilishaje hati na umiliki au mikataba ile waliipokeaje na kumtambua yeye kama ndio mmiliki, ili kufikiria hatua ya kwamba wakammilikisha yeye, kwa sababu lazima zile sale agreement na pande zote mbili ziweze kuwepo. Lakini la sita, tutaangalia upande wa mahakama, ni amri ipi iliyotumika, ni kesi namba gani iliyofunguliwa, mahakama ipi ikawapa nafasi ya wao kupata hukumu ya kuja kuondoa. Na saba, tutafuatilia upande wa Majembe Action, wao walitumia hukumu ipi ya mahakama ipi kuja kuwaondoa. Lakini na nane, tutacheki vifaa vilivyochukuliwa, mali zenu zilizokuwa kwenye ile nyumba zilipelekwa wapi na mpaka sasa zinatumika kwa nani, ili mwisho wa siku tupate ile picha yote kamili na kuona nani mmiliki halali na utaratibu upi umetumika, na hatimaye tuweze kufanikisha kumpatia haki. Kwa kweli serikali hii ya Rais Magufuli kazi yake kubwa ni kumpatia kila mtu haki yake. Sisi Wakristo tunaamini anayestahili heshima anapaswa kupewa heshima. Sasa upande wa pili pia tunapaswa kuamini ya kwamba anayestahili haki anapaswa kupewa haki. Kwa hiyo baba yangu na mama yangu, mimi nimekuja kama sehemu ya watoto wenu. Nilipopata taarifa hizi kwenye vyombo vya habari, nilivyoangalia nilijisikia kuumia Kwamba kama angelikuwa baba yangu na mimi labda nimetangulia mbele za haki, mwenye nafasi kama hii ya kwangu angefanya nini kumpigania? Mzee huyu aumie kwa sababu hana mtoto ambaye yuko kwenye madaraka? Mzee huyu aumie kwa sababu hana mtoto tajiri sehemu fulani wa kumpigania? Akasema hapana, wazee hawa wastaafu wameipigania hii nchi. Tumeikuta nchi hii ni nzuri kwa sababu ya kazi nzuri mlizozifanya nyinyi. Tumeikuta nchi hii na amani kwa sababu nyinyi mliamua kutunza amani ya taifa hili. Kwa niliona ninao wajibu si tu kwamba kama mkuu wa mkoa, kama mtoto wenu, ya kwamba nisimame upande wenu kuhakikisha kwamba na nyinyi mnaipata haki mnayostahili kuipata. Kwa nimekuja kuwatia moyo na kuwakaribisha siku ya Jumatatu ofisini kwetu, na hapo nimeweka utaratibu mzuri, utasikilizwa na watu wasiopungua 7. Na nilisema leo nitawaambia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia mkutano huu ya kwamba siku ya Jumatatu ya tarehe 29 mpaka tarehe 2 mwezi wa pili, mwananchi hatasikilizwa na mwanasheria mmoja, bali atasikilizwa na jopo la watu 7, wakiwemo wanasheria wasiopungua 3, wakiwemo wataalamu wa mambo ya biashara, wakiwepo wachunguzi wa kutambua kama kuna nyaraka iligushiwa, kama kuna signature ya uongo, kama kuna muhuri wa uongo, kama kuna headed paper lakini imetoka sehemu nyingine, hao pia nao tutakuwa nao. Nimeita pia mpaka na msimamizi na msajili wa mahakama za ardhi mkoa wa Dar es Salaam, naye na timu yake atakuwepo kuangalia zile hukumu zinazotoka kule kama kweli zinakidhi viwango au zinakandamiza wananchi wanyonge ambao kimsingi wanakosa fedha ya kuhonga au kutoa rushwa hatimaye kupata haki yao. Kwa hiyo nawahakikishia tu, yoyote atakayekuja Jumatatu anakaribishwa. Njoo na nyaraka zako zote, ujiamini kwa sababu ni haki yako, na wala usio na hofu pale unapojieleza, kwa sababu wote wako kwa ajili ya kukusaidia. Sisi wote ni waajiriwa wa Rais Magufuli. Kazi yetu ni kumsaidia rais, na kazi ya muhimu na ya msingi ni kumsaidia rais kuwapatia watu wote haki, wakiwemo na wanyonge na maskini ambao hawakuwa na uwezo wa kupata haki zao. Kwa hiyo wazee wangu, msio na shaka, nitachukua hizi dokumenti na nitaagiza askari wawatafute hao watu ili ifikapo Jumatatu na wao wawepo. Hata huyu ambaye mlikopa kwake, ambaye akabadilisha kutoka kwenye mkataba wa kukopa akaandika ni wa kumuuzia, na yeye tutamhitaji aweze kuwepo. Kwa hiyo kama nyinyi mko mnamtafuta hapatikani, mimi nitampata. Hawezi mtu kujificha ndani ya mkoa wangu nisifanikiwe kumpata. Na kama atakuwa yuko nje ya mkoa huu, bado tunaye waziri wetu wa mambo ya ndani, tunaye waziri wetu wa sheria, tuna mawaziri wako watatusaidia kupitia mamlaka zao zinazovuka mipaka ya mkoa wa Dar es Salaam kuwapata kule kule waliko na hatimaye kuweza kupata haki. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu kila ambacho ni cha kwenu Mungu wetu atawarejeshea. Atawarejeshea, wala hamna sababu ya kuwa na huzuni. Wakati mwingine ulikuwa unasubiriwa wakati maalum ambao Mungu aliutenga kwa ajili ya watu wake. Tukipataga haya mawazo ya kufanya vitu vipya, sio rahisi sana watu wote kuvielewa. Lakini wakati mwingine Mungu anasema hebu fanya na hili. Kama hili la kuwaita, hebu waite watu waliodhulumiwa nao waje waeleze. Inawezekana Mungu alisikia kilio chenu, mmekuwa mkiomba. Na sio nyinyi tu, inawezekana kuna watu wako Mbagala kule wanamlilia Mungu, wako Kimara wanamlilia Mungu, wako Gongo la Mboto kule. Wanasema Mungu, serikali hii iko mikononi mwako, tumeiweka ili tupe nafasi ya kupata haki zetu. Hebu tusaidie. Na hatimaye Mungu amesikia kilio chenu, kapitishia mawazo kwetu, na Jumatatu tunaanza kazi ya kuwapigania wanyonge na maskini wa mkoa wa Dar es Salaam ambao kwa muda mrefu wamedhulumiwa na kukosa haki yao. Kwa mama, usio na wasiwasi tena, wala utahangaika wewe kwenda mahakamani kulipa mwakili, wala wale waliokuwa wanakutapeli anakuja anaungana na upande wa pili, sio ya kwako tena. Hiyo ni kazi ya serikali, na sisi tunaona sheria na rais ametupa mamlaka ya kuwapigania. Kwa hiyo muwe na amani ya kwamba sasa kazi imeanza na itasimamiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa mpaka siku ya mwisho mnapata haki yenu. Hatutavunja sheria, tutatumia sheria hizi hizi ili kuhakikisha kwamba naye mnyonge anapata haki yake kama inavyotakiwa. Nilishasema siku zote, hakimu wa kweli ni Mungu. Yeye ndiye atoaye hukumu ya nini? Ya kweli. Mmeshakata rufaa kwa Mungu miaka yenu yote hii. Kilio chenu mlichokifikisha kwa Mungu ndio akatutuma sisi kuja kuwasaidia na hakika kupata haki yenu. Kwa naomba niwahakikishie tu hilo. Nikitoka hapa nitaenda kupita pale kuiangalia ile nyumba yenyewe kuiona, na nitakaowakuta pale nitawaambia tukutane nao siku ya Jumatatu pale ofisini. Kama walinunua kwa nani watakuja nao kutuambia na nyaraka zao. Lakini na pili, baba, niliona nije angalau na kitu kidogo. Nimekuja na mchele hapo, nimekuja na nyama, nimekuja na sukari na ngano na mafuta, angalau kama sehemu ya kuwafariji na kuambia tuko pamoja.
Baba. Asante baba yangu mimi. Asante baba. Asante baba. Ulijuaje? Ulijuaje baba? Tuna watoto wanatutegemea hapa wawili dada. Baba.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Asante. Asante baba. Ulijuaje?
Sisi ni wanao.
Ulijuaje baba? Ulijuaje baba?
Sisi ni wanao.
Asante. Ah, baba.
Hamna shaka.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru sana. Sisi faraja tunayopata leo Mungu ametuletea. Ametokea leo. Namshukuru Mungu wetu kuweza kusikia kilio katika muda mfupi.
Ah, mama yupo.
Au unaishi na mamako?
Eh,
Okay, baba.
hayupo. Yuko Iringa.
Yupo?
Iringa.
Who the owner of this house?
They will come. My mom will come.
When?
Ni Mtoka.
Huh?
Mtoka.
Anakuja saa ngapi?
Watakuja.
Saa ngapi? Yaani wanakuja saa ngapi?
Sijui. Baadaye kidogo.
Okay. For how long you been here?
I'm just visiting
Where are you living?
Botswana.
Kwa hiyo wewe sio Mtanzania.
Ni Mtanzania?
So tell them Monday morning they have to report in my office with the full document concerning this house.
Yes. Yes. Okay.
Sawa?
Okay.
Unaelewa vizuri?
Eh, no.
Unajua ofisi ilipo? Utawaelekeza. Mwambie Makonda amekuja hapa, anataka Jumatatu asubuhi tufike ofisini kwake na nyaraka zote za umiliki wa hii nyumba.
Okay. Okay.
Kama mlinunua kiwanja, mlianza kujenga, mkanunua matofali, all the process to become the owner of this house.
Okay. Sawa. Okay.
Haki haiwezi kupindishwa hata siku moja. Itafika wakati wake, itapatikana. Sawa baba, nikutakie kila la heri.
Kazi njema Mungu akubariki.
Tutaonana Jumatatu.
Asante sana.
Amina, amina.
Mungu akubariki.
Asante.
Asante.
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Amina, amina mama. Shukrani sana.